Kitengo cha magonjwa ya damu katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, lakini pia ni msimamizi wa mradi wa kuongeza kasi ya upatikanaji wa huduma za magonjwa ya damu Tanzania na ni rais wa chama cha wagonjwa wa himofilia Tanzania. Mbele yetu tuna mgeni kutoka Kenya ambaye pia naye ni rais wa chama cha wagonjwa wa himofilia Kenya na ni msimamizi wa mradi wa kasi ya kuongeza huduma za magonjwa ya damu nchini Kenya. Kwa hiyo karibu sana Dr. Kibet, na nafikiri ujitambulishe zaidi.
Asante daktari, Dr. Stella. Vile umesema kwamba mi naitwa Dr. Kibet. Mimi ni msimamizi wa kikundi cha wagonjwa ambacho kinaitwa Kenya Hemophilia Association na pia ninafundisha chuo kikuu cha Nairobi. Na tumekuwa na hii mradi ambayo inatusaidia sisi kwa nchi zetu zote mbili ambayo ni Kenya na Tanzania. Asante.
Karibu sana Dr. Kibet. Labda tueleze unajisikiaje kuwa hapo Tanzania na unaonaje maendeleo ya mradi na tangia tulivyoanza miaka 3 iliyopita, na unaonaje ushirikiano unaoendelea kati ya Tanzania na Kenya?
Yeah, asante sana. Nafikiria mimi mwenyewe niko na furaha tele tele kwa sababu kukua hapa Tanzania haswa hapa Dar es Salaam imekuwa ni kitu kizuri kwa sababu tangu tuanze nimeona mabadiliko mengi. Hapa awali tulipoanzisha huu mradi hakukuwa na mambo kadhaa. Kwa mfano hakukuwa na kliniki ya wagonjwa ambao wanavuja kwa damu. Hakukuwa na guidelines za kutibu wagonjwa. Hakukuwa na makliniki za kutosha hapa Tanzania. Madaktari pia ambao wanafuatilia wagonjwa pia hawakuwa wengi. Lakini saizi tunaweza sema kwamba kumekuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kusaidia wagonjwa kama hao. Jambo la pili pia ni kwamba tumeweza kujifundisha mambo kadhaa hapa. Kwa mfano tunajua kwamba hapa Tanzania mumefaulu sana kwa upande wa ugonjwa wa selimundu. Mumeweza kuregister wagonjwa kadhaa ambao kule Kenya, na pia mko na registry nzuri ambacho labda tungetaka kuianzisha kule Kenya ya wagonjwa wa aina hiyo. Na tuna matumaini kwamba hayo makubaliano kati yetu ya Kenya na Tanzania itatusaidia sana kwa sababu tunatumia ujuzi ambao mko nayo kushughulikia wagonjwa wa selimundu. Tutajifundisha kwa yale ambayo mumeweza ku experience nyinyi wenyewe katika harakati ya kuwashughulikia wagonjwa kama hao. Na pia sisi kule Kenya tunafikiria kwamba tumeweza kusonga mbele kidogo kwa upande wa wagonjwa ambao wanavuja kwa damu. Na haya mashirikiano nafikiria mimi mwenyewe kwanza nafurahi kwamba tumeshirikiana umbali hii, na nina matumaini kwamba mashirikiano itaendelea na tutazidi kukua pamoja ili tuweze kusaidia watu wetu katika nchi zote mbili.
Asante sana Dr. Kibet. Na Tanzania pia tumefurahi kushirikiana na Kenya. Kama ulivyosema kwamba Tanzania at least ukiangalia hata idadi ya wagonjwa wa sickle cell na uelewa wa sickle cell uko juu, lakini hemophilia ilikuwa bado iko chini. Kwa hiyo kama Tanzania tumejifunza pia mengi kuhusu hemophilia kutoka Kenya, na tunatumaini siku zinavyoendelea mbele tutaongeza kasi ya kupata wagonjwa au kuwatambua wagonjwa wengi zaidi wenye hemophilia. Na kama Watanzania mnavyojua kwamba sasa hivi tuna mkakati kabambe wa kuhakikisha kwamba tunagundua wagonjwa wengi zaidi wa hemophilia. Tunajua kwamba kwa population ya Tanzania ambayo ni watu almost milioni 63, tunategemea kuwa na wagonjwa kama 6,300 wenye hemophilia. Lakini ukiangalia mpaka sasa hivi ni wagonjwa 290 tu wanaotambulika kuwa na hemophilia. Kwa hiyo hatuna budi kuongeza kasi ya kupata hao wagonjwa. Tunajua wako wengi tu mitaani kule, lakini hawajaweza kutambulika. Kwa hiyo tunajaribu kujifunza kutoka kwa wenzetu Kenya, mbinu gani wanazitumia kuwapata hao wagonjwa wengi zaidi. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Watanzania wengi wajitokeze kuwa na kuja kupata vipimo, kwa sababu Kama tulivyokuwa tukifundisha kwenye vyombo vya habari kuhusu dalili za ugonjwa wa himofilia, kwamba mtu anatokwa damu kwa muda mrefu anapopata jeraha au hata bila kupata jeraha anaweza kutoka damu puani, mdomoni au kwenye maungio, kwenye joints. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye dalili za namna hiyo au kama kuna mgonjwa wa himofilia ambaye tayari anajulikana na anaweza akaleta ndugu zake hasa upande wa mama yake au hata upande wa baba yake wenye dalili za namna hiyo, ili waje waweze kupata vipimo, kwa sababu tuna mkakati wa kuhakikisha kwamba tunapata wagonjwa wengi zaidi, ili tunapowapata wengi zaidi ni rahisi sasa kwa serikali kuanza kupanga mipango au mikakati ya kuwahudumia wagonjwa tukiwa na idadi kamili ya wagonjwa wangapi wapo na himofilia. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ushirikiano tuliokuwa nao na Kenya, na tunajifunza mengi kila siku kuhusu jinsi ya kuhudumia wagonjwa wa himofilia, na tunaamini tunapoendelea na kushirikiana huduma zitaboreshwa zaidi na tutaweza kuzisaidia serikali zetu kuweza kutoa huduma stahiki kwa hao wagonjwa wetu wa himofilia.
Ya, nafikiria nakubaliana nawe, na katika harakati ya sisi kutembea kule kwa kliniki niliona bado mko na dawa ya kutosha. Hiyo ni dalili kwamba wagonjwa watakikani kukosa dawa, na zaidi ya hiyo kukiwa na jambo lolote ambalo haliendi vizuri, naona wagonjwa wenu watakuwa sawa. Sio kama sisi kule Kenya saizi hatuna dawa hata kidogo. Na kama wenzetu hapa hawataweza kutumia hiyo dawa, sijui kama tutapewa tuende nayo kule Nairobi, tusaidie wagonjwa wetu pia, ama itakuwa namna gani?
Ya, kusaidiana, ndio maana tuna ushirikiano wa nchi zote mbili.
Asante.
Kule kwenye upungufu upande wa pili tunasaidiana kuhakikisha kwamba wagonjwa wetu wote ni wa Afrika, ni wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo ushirikiano ni muhimu sana kuhakikisha kwamba wagonjwa wetu wanakuwa katika hali salama.
Yeah.
Tunafurahi sana kwa kuwa na wewe hapa Tanzania, na karibu sana tena na tena ili tuweze kuendelea kufanya kazi kwa pamoja katika kuboresha huduma au kuboresha afya za wagonjwa wetu.
Asante, na mnakaribishwa kule Kenya pia.
Asante sana.
Asante.